Lakini kuna kitu ambacho nimekinunua na tayari muda umefika na sijakipata, nitajalia kuwa nataka nifungue kesi. Katika kufungua kesi, unaweza kufungua kesi katika malalamiko yako yakiwa yamegawanyika katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni kuomba utumiwe mzigo wako tena au urudishiwe pesa zako. Hapa katikati utakuta kuna kitu kimeandikwa open dispute, yani hii ni sehemu ya mapatano ikiwa mmekosana wewe na muuzaji, unataka urudishiwe pesa. Lakini pili, inawezekana mzigo wako umefika lakini uko tofauti, pengine una hitilafu mbovu au nini, kwa hiyo unataka refund, utalipiwa fidia ya kile kilichoharibika. Lakini kuna return goods, kurudisha, yani una uwezo wa kurudisha mzigo ulioletewa alafu ukamwambia niletee tena mwingine au vipi. Tukianza na tuanze na return goods. Tutakuja hapa return goods. Ndani ya return goods tutakutana na kitu I want to apply for return goods. Hapa kuna vitu una uwezo wa kuchagua. Reason for refund request, sababu ya kutaka upewe pesa, kwa hiyo yani urudishiwe fedha yako. Utaweka hapa. Kuna vitu vingi ambavyo tayari wameweka, unaweza ukachagua, mfano personal reasons, shipping method was not as described, product not as described. Yani unaweza ukaelezea kama makubaliano yetu ya usafirishaji haukuwa sawa sawa, pengine wamekuzidishia siku, au quality ya mzigo, au mzigo umeharibika, kama hii ni damaged goods, kuna nini, kuna mzigo umeharibika, kwa hiyo unataka kurudisha. Kuna problem with accessories na kadhalika. Kwa hiyo utaweka sababu kwa nini unataka urudishiwe pesa zako, then refund amount utaweka kiasi unachotaka kurudishiwa. Chini hapa kuna maelezo unayoweza kuandika, lakini pia kuna sehemu ya kuupload evidence. Kama mzigo umeharibika, unatakiwa upige picha uonyeshe umeharibika hapa, alafu utawatumia ili wakurudishie. Ukitoka hapo utasubmit, utakuja submit, utakuwa tayari umemaliza kutuma, na baadaye seller yeye ataona, na ikiwa seller hato respond, basi AliExpress wenyewe watarespond na wataangalia ulichokiclaim na watakurudishia pesa yako au watakurudishia mzigo wako, itategemea, lakini ukweli ni kwamba watakurudishia. Tukirudi nyuma kidogo, hii ilikuwa tumechagua ni refund, lakini kuna return goods kipengele cha pili. Uta return good, anasema uta return good ikiwa mzigo hujaridhika na umekuja lakini hauko kama ulivyotaka, uko tofauti. Kwa hiyo huo mzigo utaurudisha, na pia utajaza kama tulivyojaza mwanzo. Mfano kama hapa I want to apply for return Tatu, ikiwa seller hakukujibu ama hakuridhika naye, mtandao wenyewe wa AliExpress utaingilia kesi yako na utarudishiwa pesa yako. Asante sana kwa kuendelea kuwa nami. Kama kuna kitu umekipenda na unahisi kimekusaidia, basi tafadhali usisahau kusubscribe na kulike. Kama una maswali tafadhali niulize.
Chao.